Yes, kuelekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba anasema kwamba anatoa mtoko wa kimataifa, jezi kali chini ya Jayrutty, mzabuni mpya wa jezi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na ameongea mambo mazuri sana kuhusiana na jezi za mnyama Simba. Kumbuka mchezo wao wa kwanza utakuwa ni dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Ndipo na Mustafa miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa akiwa amevaa uzi wa Coastal Union wana Mangu. Upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Neno umepoa.
Mzee, tupo vizuri, tupo vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba jambo linaenda vizuri.
Naona umevaa uzi wa wana Mangush, Coastal Union. Familia?
Familia majirani zetu, tunajua bosi wetu katumbukiza hela kidogo kule.
Kwa mnajuana.
Familia hii bwana, sisi kwa sababu mimi mwenyewe ni wale shemeji zangu, mimi nimeoa Tanga. Elewa. Mke wangu alikuwa mtu wa Tanga. Ingawa sasa hivi siko naye lakini nilioa Tanga. Kwa hiyo nimezaa naye watoto, kwa hiyo mimi mashemeji zangu wale. Kwa hiyo ni halali kuvaa jezi ya Coast.
Bana, jezi imepoa na jezi nzuri, na sisi tunaanzia hapo hapo kwenye jezi kuelekea katika michuano ya kimataifa. Jayrutty amesema anatoa mtoko wa kimataifa wa kuendelea kuskani jezi safi kabisa. Tutegemee nini kutoka kwa Jayrutty, ama nyie wana Simba mnategemea nini kutoka kwa Jayrutty, mtoko wa kimataifa, uzi wa kimataifa?
Mimi kama Mustafa Likuti na imani kwamba Jayrutty ana jambo baya. Jayrutty ana mambo mazuri. Kwa sababu ukiangalia jezi zilizopita za msimu za ligi zimetoka mwezi wa 8 kama sijakosea. Ukiziangalia kamtafute mtu alinunua jezi mwezi wa 8 akivaa sasa hivi, yaani yule jinsi inavyong'aa ile jezi inakuonyesha kama imenunuliwa jana au leo. Kwa hiyo mimi na imani kwamba ile quality itaongezeka zaidi ya ile. Simenielewa? Mwaya siku zote hataki kitu kibovu. Simenielewa? Katika watu ambao wanapenda vitu vizuri ni Wahaya. Wahaya wanapenda sifa sana. Simenielewa? Hawapendi sifa ya nini? Wanapenda sifa ya vitu vizuri. Simenielewa? Kwa hiyo mimi na imani kwamba ataleta kitu kizuri zaidi ya kile kilichopita cha ligi kuu. Simenielewa? Kwa hiyo sisi wana Simba tunasema binafsi Mustafa Likuti naambia sina wasiwasi na sina shaka na Jayrutty. Simenielewa? Joseph Rwagasira sina wasiwasi naye. Mimi na imani kwamba yeye ni mtaalamu wa hii mipango, wa hivi vitu, kwa sababu ndio maana akapeleka kwenye kampuni kubwa ya kutengeneza vifaa vya michezo Diadora. Hakuna kampuni ambayo haitambui, simenielewa? Acha kwa upande wa wenzetu huku, lakini mimi na imani kwamba jamaa ataleta vitu vizuri zaidi ya vile. Sisi tuko tayari kuvipokea na tuko tayari kupokea mzigo wa kimataifa wa Champions League. Kwa tunamwambia hatuwezi sisi wana Simba Sports wote kwa ujumla, na nawaomba popote walipo ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, tusubirie mzigo utoke tuweze kununua kwa wingi, ili kwenye mechi za kimataifa tutoke na mtoko wa kimataifa.
Mechi za kimataifa sehemu mnazotamba wenyewe.
Tutoke na mtoko wa kimataifa. Sisi ndo wakali wa hizi kazi, si umeelewa? Yaani Simba Sports kuzungumza masuala ya Champions League, yani mechi za CAF, sisi ndo wakali wa hizi kazi. Yaani ukikataa sawa sawa unamkataa baba yako, si umeelewa? Yaani Simba Sports ukikataa kwenye masuala ya CAF, wewe sawa sawa unamkataa baba yako, si umeelewa?
Kwa hiyo mnataka mpendeze kimataifa,
Yaani tutakwambia siku ya tarehe 22 kama sijakosea ni tarehe 22 saa 1 usiku. Mule ndani natakiwa zijae jezi. Yaani jezi za nini? Za mtoko, jezi za kimataifa na za klabu bingwa yani. So hizi za ligi kuu hizi tuziache pembeni kwanza, zitulie kwanza.
uzi mpya.
Uzi mpya, kitambaa chenye quality ya Man City, chenye quality ya Real Madrid, chenye quality ya Arsenal, simenielewa? Yaani nakuzungumza timu zile ambazo zinatengeneza jezi quality, yani kitambaa chenye quality ya kina Bayern Munich sijui, uelewa hiyo. She Simba Sports tumejizatiti mpaka tunafikia ili eneo kusikia nafasi ya 5 sijui nini. Watu wamewekeza pesa. Watu wamewekeza pesa, tajiri amewekeza pesa, viongozi wanafanya kazi kubwa, umenielewa? Mo Dewji anahitaji pongezi kubwa kuja kuidhamini Simba tokea 2017 mpaka leo tumedominate kwa kiwango kile kile. Yaani tuko kwenye ubora ule ule, hatujashuka. Pamoja tujachukua ubingwa wa ndani zaidi ya mara 4, simenielewa? Lakini bado tuna heshima kubwa, bado kimataifa tunafanya vizuri. Simenielewa? Kwa hiyo sisi wana Simba Sports tunasema kwamba tuna imani kwamba vitu vizuri vinakuja. Mimi ombi langu kwa mashabiki wenzangu ni kuwaambia tu tusubirie kitu kizuri kutoka kwa Jayrutty. Kile kilichozindua siku ya nini Superdome pale. Mimi na imani kitakuwa bora zaidi ya kile. Kwa hiyo
Bana, huyo huyo Jayrutty ameweka ahadi nyingi sana kwenye kikosi cha Simba alivyoingia mkataba kuhusiana na jezi. Pengine sasa kwenye hivyo ambavyo ameviahidi, Yanga wanasema kwa nini havitimii? Kama ulimsikia Ali Shabani Kamwe.
kama sijakosea kwamba katika ahadi zake hakutaja mwezi fulani, simenielewa? Hakutaja yani kwa yani yale mapendekezo yaliyoandikwa mle, ahadi zake zote zilizoandikwa zaidi ya 10, sijui ni 10, simenielewa? Hakutaja kwamba mwezi fulani nitatekeleza kitu fulani, simenielewa? Kwa hiyo mimi na imani kwamba Huu ni mwaka mwezi wa pili au unaenda wa tatu tokea amekuwa mzabuni wa Simba Sports. Kwa hiyo mimi na imani kwamba muda bado upo. Mimi binafsi ukiniambia kitu gani unahitaji kwa sasa hivi kwa Jayrutty akifanye kwa haraka sana, sio basi. Simenielewa mimi binafsi, simenielewa. Kitu cha kwanza ambacho kinaniumiza kichwa mpaka leo, Simba imezaliwa mwaka 1937, 36, ina miaka 89, simenielewa. Sasa haiwezekani klabu kama Simba iko nafasi ya 5 Afrika, alafu tushindwe uwanja hata kuingiza watu 12,000 au 13,000 au 15,000. Simenielewa. Kitu ambacho kinaniumiza roho mpaka leo hii. Unajua hata msimu ulioisha tumekosa ubingwa kutokana na ile kuhamishwa viwanja. Leo tunacheza uwanja huu, tutacheza uwanja huu, simenielewa. Ah, sio figisu. Yaani kwamba inatokana ile kutokana na marekebisho mazingira ya uwanja husika, simenielewa.
Kwa hiyo ni sababu ambayo pia imepelekea kukosa ubingwa.
Kwa sababu wachezaji wanajiandaa kwa sababu ya nini, wanafanya mazoezi kwenye uwanja fulani. Then mbele yake baada ya siku tatu mbele unabadilishwa unapelekwa uwanja mwingine ambao hujaufanyia mazoezi. Kwa hiyo kile kitu kimetuwezesha sisi kukosa ubingwa. Simenielewa? Kwa hiyo ukiniambia kitu gani unahitaji kwa sasa hivi, binafsi mimi mzee wa kujichora Mustafa Likuti, wengine nimepachikwa jina naitwa Mfalme wa Ukonga, umeelewa? Ukiniambia kitu gani unahitaji, nawaambia nahitaji zaidi sana uwanja kuliko hata hilo basi. Ukiniambia basi, kwani mbona unashindwa kununua basi? Au Simba yenyewe kama Simba ina mabasi mangapi?
Na wala sio mchezaji.
Sisi tuna kikosi bora unajua. Yaani unapozungumza hapa. Mwanzo tuliwaambia tumewaingiza Chaka, hawakuamini, tukawaambia mpira ni mchezo wa wazi. Si umeelewa? Mpira unachezwa uwanjani. She, sasa hivi tunavyoona sasa hivi, nitajie huyo Balaa anacheza. Huyo Balaa Conte anacheza.
Kwa mliwaingiza Chaka. Kwa hiyo Simba na kikosi bora.
Ashe, unavozungumza Alassane Kante, kuna mchambuzi mmoja akasema bwana yule anamuona ni kama Yaya Toure wa Man City kipindi kile imewaka. Kuna Yaya Toure, kuna Fernandinho, bwana.
Wote wapo Simba.
Hii Simba safari nikwambie. We ile mechi ya juzi, unajua Dimitar Pantev hakupewa siri ya JKT ile mechi ile. Na ndio maana watu hawakuelewa mbona wachezaji, baadhi ya wachezaji wengi wako nje, si umeelewa, wameanza benchi wale katika wewe first 11 ambao tunaijua sisi. Watu tukawa tumeduaa pale bana, kwa sababu katika ligi ya NBC mchezo wa Simba ambao anatumia nini mgumu mmoja wapo ukiwa na JKT, si umeelewa? Mimi binafsi napenda michezo kama ile, si umeelewa? Sipendi michezo ya kupeana peana. Cheza mpira tuone, onyesha ubora tuone, funga magoli kwa uwezo, lakini sio michezo ya kupeana peana. Akawa Pantev hakupewa siri bwana, tukikutana na JKT kuna ugumu wa mchezo, si umeelewa? Bwana, kilichotokea pale baada ya kufungwa goli sabu 4 tu, kaingia Luka Modric, kaingia nani Erling Haaland, kaingia nani Elie Mpanzu Kibisawala aka tunamuita Vinicius Junior wa Bongo, si umeelewa? Eh bwana, kaingia Jean Charles Ahoua. Eh bwana, dakika ngapi JKT wenyewe wanapiga mpira, yani wanatoa mpira nje bila kupenda. Ile pumzi walikuwa wanapelekewa pale.
Na hiyo ndio Simba ambayo mnaitaka kimataifa.
She, Simba ilikuwa inacheza dakika 60, 65, 70, imekata pumzi. Si umeelewa? Lakini juzi mchaka mchaka mwanzo mwisho. Yaani unaweza kusema labda mchezo ndo unaanza. Si umeelewa?
Kina Morris Abraham.
She, Luka Modric wa Bongo huyo. Si umeelewa?
Ni Luka Modric mnamuita.
Eh bwana, pasi zake si vibao, vitu vinapigwa hivi.
Kwa hiyo Dimitar Pantev na wachezaji mtafika nchi ya hadi kimataifa.
She, kwenye masuala ya kimataifa sina shaka na Simba. Ni jukumu la sisi wenyewe mashabiki sasa. Ni kuonyesha namna gani tunaweza kusupport klabu yetu. Ndio jukumu letu. Yaani mashabiki tuna jukumu kubwa sana la kwenye upande wa nini? Wa kuweza kuwasupport wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi na imani kwamba tutafika kule kwenye masuala ya kimataifa. She, Simba sio klabu nyingine hizi za kuchekesha chekesha hizi. Unajua Yanga mpaka leo hawajui nini wanakifanya, hawajui wanaendelea wapi. Unaelewa? Ndio nakwambia Yanga tunakuzungumza hapa mpaka sasa hivi kwamba ni timu ambayo haijui mwelekeo, na ndio maana hata msemaji wao alisema bwana, tumepanga kundi la kifo. Simeelewa? Sisi tunawaambia tu sio kundi la kifo, wacheze mpira. Simeelewa?
Nawaona nao wakitoboa kwenye lile kundi.
Kuna baadhi ya mashabiki walizungumza kwamba kauli moja kwamba kabla hajapangwa makundi tutamwambia oh, nani injinia achakate tukutane na Simba. Sasa sisi tunawaagiza, tunawaambia hivi, mimi kama Mustafa Likuti tunawaambia wakamwambie sasa hivi rais wao, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi, akaombe sasa hivi akachakate tubadilishwe kundi. Wao waje kundi D, sisi twende kundi B. Alafu tuwaonyeshe namna gani ya kuwatandika Waarabu, namna gani ya kuwachezea Waarabu, namna gani ya kuwafunga Waarabu. Si umenielewa? Simba ndio timu pekee ambayo inafanya. Je, msimu ulioisha tumecheza wapi? Tumecheza Misri, tumeenda Tunisia, si ndio hivyo? Tumeenda Algeria, si ndio hivyo? Haya, mote tumetoboa humo.
Misri tumefunga goli 2 na Al Masry tukapindua hapa. Tumeenda Algeria, tumeenda Tunisia tumepiga she. Simba sisi tunawaambia kwamba wakitaka kuwasaidia tutawasaidia. Kitu ambacho kimewakimbiza uwanja mojawapo sisi kuwazomea hapa, wanaogopa balaa lile la AS FAR Rabat.
Tuweke nukta Mustafa, natumai next time tutakuja kuyamulika mengi. Kwa leo shukrani sana, bado kuna siku nyingi za kuzungumza michezo. Shukrani sana kwa leo.
Asante sana. Tukutane tarehe 22 ndani ya Stadio Benjamin Mkapa. Mtaalamu wa kujichora nitakuwa pale mapema.